Yes.
James. Asante sana. Labda brother, katika wewe ni Mkristo sio?
Ah,
Sawa. Una maoni gani kulingana na muhadhara unavyoenda?
mimi kidogo nina maoni hasa zote nimesikia hapa kule mwanzo pale mlisema kwamba Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa akija katika sinagogi, lakini mimi nakataa kwa sababu ukiangalia katika zile karne, nafikiri Yesu alitangulia,
Ndio. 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 Weka mic vizuri, sauti ndogo.
Yesu alitangulia na Muhammad alikuja baadaye.
Ndio. Ndio.
Na tukiangalia sana katika vile vitabu
Ndio.
unasema kwamba Yesu alikuwa akija katika sinagogi ambapo ni msikiti ya Wayahudi.
Ndio.
Mimi nauliza hivi kwa sababu na hii Qur'ani na nilikuwa tukisoma sana Biblia kusoma ya kwamba aliyeleta Uislamu ni Mtume Muhammad.
Ndio.
Na itakuwaje Uislamu ulikuwepo hapo mbele ya Mtume Muhammad alikuja nao na hadi Yesu akitangulia?
Swali nzuri sana brother.
Safi sana.
Asante sana. Usiondoke. Ngoja nikupe mwalimu akufundishe kwa njia nzuri. Na wewe pia kama una andiko lolote akikuomba, unaweza ukampa na utapewa nafasi ya kufafanua. Umeona? Ama tatizo lililotokea ni kwamba andiko kukatizwa kabla ya kueleweka. Hii ni makosa, kudharau andiko. Liwe la Qur'ani liwe la Biblia. Hufai kukatiza andiko. Mwalimu ametoa andiko, analifafanua, amekuuliza swali, aendelee na andiko. Unamsikiza hoja yake, akishamaliza ushamnukuu, unajua huyu amejichanganya mwenyewe, haelewi. Naambia wewe huelewi, ngoja nikufundishe. Atakwambia ah, nifundishe. Naambia nifundishe, naambia toa andiko fulani linasoma na unalifafanua kwa uelewa wako. Basi mambo yanaenda vizuri. Kama njia zinaenda hivyo inakuwa ni bora zaidi. Lakini ikiwa ni njia ya vuta nkuvute, haileti manufaa katika mazungumzo. Namuomba Ustadh Muhammad aje kwa dakika 10 amfundishe ndugu yangu pale James.
Warahmatullahi wabarakatuh. Rafiki yangu, amani ya Bwana iwe nawe.
Iwe nao pia.
Amen. Unasema Yesu alikuja kabla ya Muhammad
Amen.
na Yesu alikuwa si Muislamu, lakini aliyekuwa Muislamu ni Muhammad.
Amen, amen, amen.
Vipi iweje Yesu awe Muislamu wakati Yesu yeye ndio wa kwanza kuja na Uislamu ulianza na Muhammad?
Aswa, aswa.
Sasa haya ni maneno yenu tu, si maneno ya vitabu. Uislamu haujaanza na Muhammad. Uislamu haujaanza na Muhammad. Kuanzia leo nataka ufahamu hivyo. Kama umesikia haya maneno, ni maneno ya propaganda, lakini katika vitabu Uislamu ulikuwa zamani sana, tena tangu enzi ya Adam, baba yetu Adam. Baba yetu Adam alipewa Uislamu 2213, alafu wengine ndio wakatoka wakaanzisha vidini vyao vingine. Mungu akawaacha akawaletea mitume na manabii, ili wale mitume na manabii, wale watu walioacha Uislamu ambao ndio kapewa baba yetu Adam, warudi katika Uislamu. Ndio maana mpaka leo tuko hapa tunawaambia watu rudini katika Uislamu, njia ya Mungu ambayo kapewa baba yetu Adam, sio Muhammad.